Kwa muda kama miaka, tuseme miaka 10, tumekuwa na shida kubwa sana ya hii barabara ambayo imeshikanisha hii highway ya kutoka Nairobi Nakuru na kwenda Githunguri za bypass, sababu imeenda all the way to Ruiru. Hii barabara tumekuwa tukiahidiwa na serikali baada ya serikali ya kwamba itajengwa. Saa hii ukitoka hapa ukienda hata kilomita 2 gari haiwezi enda, hata lori zenyewe zinaenda zinakwama. Kwa hivyo tumekuwa na shida nyingi sana. Biashara tumefunga. Kama mimi nilikuwa na supermarket hapa, Evergreen Supermarket, nimefunga sababu customer wote ambao walikuwa wanatununulia wote wamehama, wengine wameenda Limuru, wameenda Kimende. Kwa hivyo sasa nikaangalia nikaona hakuna haja, sababu wateja hakuna, alafu wale walikuwa wanakuja pande hii wamehamia sehemu zingine.
Na tuna shida kubwa sana ya barabara hii ya kwenda Githunguri ambayo imetoka Ruiru imekuja mpaka hapa Nyambari. Hii barabara hata matatu zilihama, matatu za Githunguri zilikuwa zinapita njia hii, hata kulikuwa na turaga inatoka huko Jabini inapita njia hii inaenda mpaka Thika. Lakini sasa vile barabara iliharibika, hiyo barabara ina mashimo mingi. Na tunaelezwa kila wakati hii barabara itatengenezwa, lakini bado haijafikia wakati ya kutengenezwa. Sasa mimi ombi langu ni hii barabara ya kutoka Uplands kwenda Githunguri itengenezwe, sababu kama pikipiki zetu kila saa inamaliza soko, inafanya nini, ukibeba customer hata anaenda akilalamika, sababu barabara yenyewe ni mashimo tupu, barabara gari zote zimehama. Sasa tumebaki hohehahe, hatujui tuko pande gani.